Ni mwanadamu aliyeingiwa na pepo tu anayeweza kutembea uchi. Nataka nikusaidie hii kwa maandiko. Ukirejea maandiko utakutana na mtu mmoja aliyekuwa ameshikwa na mapepo mengi mpaka amepelekwa na makaburini. Yule aliyesema mimi ni lecho ni jeshi. Yule mtu Biblia inasema kwa sababu ya mapepo yale alikuwa uchi, amelalua nguo. Ina maana gani? Yaani mtu anayetembea uchi mtafsiri kwamba ndani yake kuna pepo. Kwa sababu pepo tu ndilo linampa mtu ujasiri wa kuuchi. Tunapokuwa tunafanya huduma za maombezi, lile pepo linamlazimisha mtu abaki uchi. Ndio maana tunamfunga, tunamstiri. Ina maana gani? Mwanadamu kamili asiye na pepo hawezi kutembea uchi. Sema ya kwamba njia ile ni nyembamba, bali ile ni pana. Unajua maana ya upana ni kwamba ni ya uhuru. Mtu anatembea anavyojisikia. Njia nyembamba mtu atatembea kwa tahadhari ya kwamba nikitembea vibaya nitaanguka, maana huku kuna shimo na huku kuna shimo. Na ile pana kila mmoja anaenda anavyotaka, na pombe zake, na rasta zake, na nywele zake, na piko zake, na makeup yake, na mipasuo yake. Anasema ni wakati wa neema Bwana. Lakini pana inatuambia ya kwamba mwanangu, mimi ni mtakatifu. Mambo 1 2 3 hayatakiwi. Ninaitaka asili yako ndiyo inielekee mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaenda kwa mganga kuna masharti. Sembuse Mungu wetu ya kwamba yeye amekuwa uhuru, kama mahakama zina sheria, kama serikali, kwa sababu tunaamini kwamba ikiwa iko serikali ya dunia, iko serikali ya mbinguni pia. Kama ipo serikali ya mbinguni, basi ina katiba zake, ina kanuni zake, ina sheria zake, ina mavazi yake, ina taratibu zake, na ndivyo lilivyo neno la Mungu ambalo ni katiba ya mwenda mbinguni. Mtumishi wa Mungu yoyote ameitwa kutumika, sio kutumikiwa. We are not bosses in this earth. Sisi sio mabosi, ni watumishi wa Mungu aliye hai. Thawabu yangu ipo kutumika, sio kutumikiwa, sio kupambwa, sio kuabudiwa. Baadaye nitapewa taji kwa utumishi wangu. Hivi utafutwaje jasho kama ukutoka jasho? Utafutwaje machozi kama ukulia? Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tutafutwa machozi. Wewe mwenzetu ulikuwa mkavu, unakula chipsi, unaabudiwa, unatembelea magari ya kifahari, wewe unatandikiwa makapeti, unatembea kanga na nini, wakati mimi naelewa Yesu ndiye alistahili utukufu. Utafutwaje machozi? Sasa huyu mwenzetu anajiita nabii mkuu, anataka kutuambia yeye yuko mkuu kuliko Yesu. Unajua kilichoko ndani ya mtumishi huyu ni roho ya mpinga Kristo. Nikueleze kwa nini? Ni shetani pekee aliyetaka kumpindua Mungu. Kujiita nabii mkuu ina maana una tabia za kumpindua Mungu. Unataka kubeba ile sifa ya ukuu wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu. Hakuna mtume mkuu, kuhani mkuu, nabii mkuu, mchungaji mkuu isipokuwa Yesu pekee. Yeye ndiye ameinuliwa, na sisi tutamwinua yeye, tutamsema yeye, na sisi tutasema Yesu, sisi ni watumwa wako tu. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba atakayejishusha atakwezwa, atakayejiinua atashushwa. Hawa watu mnaowaona siku hiyo watakuwa fedheha, watakuwa fedheha.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari za Yesu wakati ameimaliza kazi yake hapa duniani. Yesu akapaa kuelekea mbinguni kwa Baba alipotoka katika mlima wa Mizeituni. Wakati wale watu wanafunzi wake walipokuwa wakishangaa lile tendo la kunyakuliwa kwa Yesu kurudi mbinguni, ndipo watu wawili waliokuwa wamevaa mavazi meupe walipotokea, wakawaambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu mliyemuona aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Ni ahadi ya ujio wa Yesu tena mara ya pili, ya kwamba kama alivyokuja mara ya kwanza, kwa sababu lengo la ujio wa Yesu mara ya kwanza lilikuwa ni ukombozi wa mwanadamu. Sasa atakapokuja mara ya pili, hatakuja kwa ajili ya ukombozi, atakuja kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Kumbuka maandiko yanasema katika Yohana 3 kuanzia 17 ya kwamba amwaminie yeye ahukumiwi. Amwaminie Yesu aliyekuja kama mkombozi, kama mwana kondoo, kama sadaka ya kuteketezwa, yeye atakayemwamini yeye hatahukumiwa. Lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikukumbushe, mwana wa Mungu anayenisikia, ni habari za nyakati tunazoishi, habari za nyakati zilizotabiriwa tangu Danieli, tangu Isaya, tangu Yeremia, manabii wa zamani, hata nyakati za Musa walizungumza kwa habari ya nyakati za Yesu. Ikiwa kama Yesu alizungumzwa, basi Yesu alikuja akatimiliza unabii, na hata sasa yu mlangoni kuja kutimiliza unabii wa kufunga yote yaliyoanzishwa na Mungu na kufunua mwanzo mpya wa umilele ambao ndio lengo la sisi kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, tuzungumze yote na tucheze na yote na tuseme mengine yote, lakini linapokuja swala la uzima wa milele, Narudia tena kusema ni uzima wa milele, sio kama dunia hii ambayo tunaishi leo, tupo kesho hatupo, lakini yako maisha ambayo kila ninapotafakari kutokuwepo ninahuzunika na kuona ni hasara ya ajabu ambayo nitaipata. Nataka nikupe moyo mwana wa Mungu ya kwamba Yesu tuliyemwamini hatujamwamini bure. Uko ujira, iko thawabu, yako maisha, yako mataji ambayo amekusudia kutupa zaidi ya haya tunayoonekana. Biblia inasema ya kwamba maneno yetu yatapita, vyote vitapita, tunavyoviona vitapita, lakini maneno ya Yesu yatadumu milele na milele. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nitegee masikio yako, nizungumze tu na wewe kwa uchache, nikihusianisha kile ambacho tunakifundisha. Unajua Yesu ametupa mzigo mkubwa wa kuhubiri kweli ya Mungu aliye hai kama ilivyo. Na kweli hii ndiyo ambayo itamfanya mtu aupate uzima wa milele. Nje na kweli ya Mungu hakuna uzima wa milele. Kama Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima, yaani yeye ndiye njia, kweli pamoja na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupitia yeye, ila kupitia kumwamini yeye, ila kupitia kunena kweli yake, ila kupitia kumwamini Yesu Kristo na kuishi matendo matakatifu ya Mungu aliye hai. Hapo ndipo tutapata nafasi ya kuishi uzima wa milele.
Amen. Amen.
Kwa hiyo huyu Yesu aliyemuona akipaa katika mlima wa Mizeituni atarudi tena kwa jinsi hiyo hiyo, kwa namna alivyoondoka ndivyo atakavyorudi. Sasa tutazame nyakati za mwisho pamoja na kurudi kwa Yesu, halafu tutazungumza tu na wewe mambo machache pasipo mpangilio. Kile ambacho Roho Mtakatifu atanipa kuzungumza na wewe, hicho ndicho ambacho nitazungumza. Nianze na maandiko katika Timotheo ya pili ile sura ya 4, nisome kuanzia mstari wa 3 au nianzie mstari wa kwanza. Paulo anamwandikia Timotheo, anasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Agizo ni hili, mstari wa pili: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho yote. Sasa mstari wa 3 ni muhimu. Anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Yes.
Sema mafundisho yenye uzima.
Mafundisho yenye uzima.
Kwa nini Mungu anataka tuhubiri kwa bidii zote, tukikemea na kukaripia na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho? Kwa sababu utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Mstari wa 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Mm. Ndio. Mm.
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Sema amen.
Amen.
Sasa Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba utakuja wakati wanadamu watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Kumbe kuna mafundisho yenye uzima na yasiyo na uzima.
Yes, yes.
Kumbe yako mafundisho yenye uzima na yasiyo na uzima. Na moja kati ya kazi ambayo mtumishi wa Mungu amepewa ni kufunua mafundisho yenye uzima na yasiyo ya uzima ni yapi. Ndio maana tangu tumefika hapa umetusikia tukihubiri mambo ambayo yamkini hata hujawahi yasikia. Ni kwa nini? Tunataka kukutofautishia ya kwamba injili yenye uzima na isiyo na uzima ni ipi.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu wamekataa mafundisho yenye uzima, wamekubali mainzi mafu yanayofundisha marihani, wamekubali kusikia mafundisho wanaodhani wao ya kwamba ni yenye uzima, kumbe ni ya mauti, kumbe ni ya uangamivu. Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi. Nimenena na wewe hasa katika kile ambacho nimekuwa nikikufundisha kwa habari ya nia na fikra. Biblia ina maana kubwa inaposema kuzifuata nia zao. Paulo anasema ya kwamba sisi tunayo nia ya Kristo. Nia ya Kristo ina maana kumbe kuna nia isiyo ya Kristo na kuna nia ya mtu mwenyewe na kuna nia ya Mungu Kristo.
Amen.
Sasa watu wameamua kuzifuata nia zao, Wameamua kuzifuata fikra zao, wameamua kuyafuata mawazo yao, wameamua kufuata kile ambacho moyo wao unawaelekeza kuwa sawa, lakini hawajakaa chini na kuthibitisha ile nia ya Kristo iwaongoze ndani yao waifuate. Kwa kuzifuata nia zao watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, wana masikio ya uchunguzi. Na tena uchunguzi huu sio ule wenye nia ya kumtafuta Mungu wa kweli, ila wanachunguza ili wapate kutimiza haja ya mioyo yao. Neno la Mungu lina kanuni hii ya kwamba tunatakiwa kuhubiri kile Mungu anachokitaka, sio anachokitaka mtu kimfurahishe ama kimchekeshe ama kiuburudishe moyo wake. Burudiko kamili linatoka katika Mungu aliye hai.
Yes.
Kile ambacho Mungu amekiona kinafaa, huo ndio uzima wetu, sio ambacho askofu fulani amekitaka ama mtu fulani.
Amen. Hey.
Hatukuhubiri unachotaka kusikia, tunahubiri kile ambacho Mungu anataka usikie, kile ambacho moyo wa Mungu.
Amen. Amen.
Yaani sisi tunapokaa tunatamani tuuguse moyo wa Mungu. Leo asubuhi Mungu ameamka, anataka nini ndani ya moyo wake ili tuudhihirishe na tuseme kwako, maana moyo wa Mungu ndio makusudi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wana masikio ya utafiti. Leo hii tunashuhudia mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni, elimu mbalimbali zinaendelea ulimwenguni kwa habari ya Injili. Kila mmoja anakuja na cha kwake, kila mmoja anakuja na kitu ambacho yeye anakiamini, kila mmoja anafunuliwa kitu ambacho yeye anaona kinafaa. Mtu wa Mungu, tuko nyakati za mwisho ambazo kama hatutakaa imara, shetani atatuweza, shetani atatushinda. Na Biblia imesema ya kwamba kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba wa Yesu na malango ya kuzimu hayawezi kulishinda.
Amina.
Wameibuka walimu wengi wakija na theolojia mbalimbali, wanaibuka manabii wengi, mitume wengi wakifundisha mambo fulani fulani. Leo hii tunavyozungumza, kuna watu wanajiita neema juu ya neema, wanasema ni wakati wa neema juu ya neema. Walimu wa uongo ambao wanawadanganya watu ya kwamba tuko kipindi cha neema cha kufanya yeyote tunayoyataka. Nataka nikwambie, neema ni hatari kuliko sheria. Neema ni ya rohoni kuliko sheria. Kazi ya neema ni kufunua uovu.
Ndio.
Kazi ya neema sio kutembea kwa uhuru, sio kufanya lile analolitaka. Maana ya neema ni kumtafuta Mungu atusaidie udhaifu wetu. Maana ya neema ni kumtafuta Mungu atujulishe mapenzi yake.
Yes.
Maana ya neema sio kutembea kama tunavyotaka. Maana ya neema ni kutembea kama Mungu anavyotaka.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mafundisho ya uongo yameibuka, watumishi wa uongo wameibuka, walimu makundi makundi. Leo hii kila mmoja ana mwalimu wake anayetaka kumsikia. Anasema yule nitamsikiliza, lakini yule hapana. Yule hahubiri ninachokitaka, anahubiri ya kwake. Leo hii mambo ya Mungu watu wanayaita ya kwao, na yale ya shetani wanasema yes, this is good. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ikiwa kama tumemwamini Yesu Kristo, lazima tutembee katika njia nyembamba ambayo inatuelekeza uzima wa milele ulipo. Biblia inasema ya kwamba njia ile ni nyembamba, bali ile ni pana. Unajua maana ya upana ni kwamba ni ya uhuru. Mtu anatembea anavyojisikia. Njia nyembamba mtu atatembea kwa tahadhari ya kwamba nikitembea vibaya nitaanguka, maana huku kuna shimo na huku kuna shimo. Lakini ile pana, kila mmoja anaenda anavyotaka, na pombe zake na rasta zake na nywele zake na piko zake na makeup yake na mipasuo yake. Anasema ni wakati wa neema Bwana. Lakini pana inatuambia ya kwamba wanangu, mimi ni mtakatifu, mambo 1 2 3 hayatakiwi, ninaitaka asili yako ndiyo inielekee mimi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaenda kwa mganga kuna masharti, sembuse Mungu wetu ya kwamba yeye amekuwa wa uhuru, kama mahakama zina sheria, kama serikali, kwa sababu tunaamini ya kwamba ikiwa iko serikali ya dunia, iko serikali ya mbinguni pia. Kama ipo serikali ya mbinguni, basi ina katiba zake, ina kanuni zake, ina sheria zake, ina mavazi yake, ina taratibu zake, na ndivyo lilivyo neno la Mungu ambalo ni katiba ya mwenda mbinguni. Walimu wengi wamepotosha maandiko. Walimu wengi wameongeza yale ambayo hata Biblia haijasema. Unajua hatupaswi kusema zaidi ya Biblia ilivyosema. Palipowekwa nukta tutaishia hapo.
Roho Mtakatifu akitupa ufunuo juu ya hapo, anatupa ufunuo wa ufafanuzi zaidi ya kile Mungu alichokimaanisha. Kwa mfano, maandiko yanasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, lakini utamsikia mhubiri mmoja anajitetea, anasema nyinyi ni waongo. Maandiko yamesema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu. Neno tu limeongeza uongo, kwa sababu anaposema tu anamaanisha tujipambe. Sasa ni kizazi ambacho kinatafuta uhuru. Unajua Biblia ikisema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, imepiga marufuku, imesema hapana, hiki sijakiumba mimi Mungu.
Yeah.
Mapambo ya mwenda mbinguni ni upole, ni utii kwa mumewe, ni uaminifu. Hayo ndio mapambo ya mwenda mbinguni. Ili tuweze kuonekana tumepambwa. Biblia inasema kama bibi harusi aliyepambwa siku ya harusi. Tunapambwa kwa matendo mema, sio kwa makeup, sio kwa piko, sio kwa kuweka rangi kucha. Hayo yote ni ubatili. Na bahati mbaya mimi nashangaa mwanadamu analihangaikia ni mwili linalooza, analihangaikia ni mwili linaloenda udongoni. Hilo ndo analihangaikia, badala ya kumhangaikia mtu wa ndani anang'ang'ana na hili ambalo miaka 50 ikifika limeshaanza kujikunja. Mwanadamu, mbona umuelewi Mungu? Mimi sikuelewi, ninakushangaa. Unajua hili ni mwili, tukisema wewe ufe tukuweke hapo siku tatu hatutakutamani. Na wakati huo tulisema tunakupenda, wakati huo tutasema ananuka, ananuka. Sasa ya nini kujitaabisha na vitu vinavyoharibika? Hebu angalia ndani yako, kuna mtu humu ndani.
Yes.
Hili limeubeba tu, limeustiri, lakini wewe uko humu. Hebu mpambe huyu wa ndani kwa mavazi ya utakatifu wa Mungu aliye hai. Achana na dunia inakupoteza mwanamke, achana na dunia inakupoteza kijana. Yanapita yote. Hata mchungaji Tumaini alikuwa kijana, hebu angalia sasa hivi anaelekea uzee. Nataka nikwambie maisha yana mwisho. Mwanadamu una mwisho, hautaishi milele. Mwanadamu, mtoto huyu hataishi milele, anazidi kukua, hakuwa hivi, anazidi kuongezeka. Sasa mwanadamu, mimi nakushangaa, Mungu anakuonyesha uzima wa milele, wewe waukataa. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Jamani, tumeshuhudia mabinti wazuri warembo. Mimi nimesoma chuo Dar es Salaam. Nakumbuka mara ya kwanza naingia Dar es Salaam, nakutana na vitu vya ajabu, kwa sababu sisi tumezoea maisha ya vijijini. Unakutana na mwanamke ameumbika, amevaa chupi, anatembea barabarani. Nasema jamani, ni pepo limetoka kuzimu hili, lakini wamezoea maisha hayo, hawaoni ajabu, ni kawaida kwao. Unajua tumefikia pabaya ambapo mwanadamu, unajua mwanadamu kwa asili ameumbwa na haya, ameumbwa na soni. Shetani anapoingia ndani ya mtu anakata ile soni, anaikata ile aibu. Na hii wanadamu wamekuwa kama mbwa, mapenzi popote, mbele ya watoto wadogo. Nikawa naongea na rafiki yangu mmoja wa Marekani, akawa ananiambia ya kwamba yeye ni Mwafrika, anafanya kazi ya urubani kule Marekani. Akaniambia tangu afike huko wazungu wamekwisha mtongoza kama mwanaume, yeye ni mwanaume, lakini wazungu wamekwisha mtongoza kama mwanamke. Wanamwambia bwana, tunakupenda. Na alinifunulia kitu cha ajabu ambacho mimi nikamshangaa Mkushi, nikamshangaa Mwafrika. Unajua sisi ni Wakushi Waafrika. Anasema yani wazungu wanapenda watu weusi, wazungu hawapendi ngozi yao nyeupe, wanaona Mungu aliwaonea. Sasa ajabu ni kwamba eti Mwafrika anapenda kitu wazungu wanakichukia. Ni ajabu. Yani kumbe mzungu anapenda kuwa kama mimi. Unajua Mungu alituweka huko Afrika kwa sababu kijiografia sisi nchi yetu iko karibu na equator, mahali ambapo jua linawaka sana kuliko wao. Wao huko wako sehemu za baridi, ndio maana kuna barafu kule, ndio maana kuna ubaridi kule. Lakini sisi Mungu ametupa ngozi ya kutusaidia. Angetupa nyeupe tungeungua, lakini ametusaidia mwanadamu. Nakuta anajichubua, anaondoa ile melanini ambayo inamlinda mtu dhidi ya mionzi ya jua. Anasema nataka niwe mzungu. Sasa cha ajabu utamkuta huyu mwanamke ni mweupe usoni, lakini tumbo jeusi. Unashangaa, ni ajabu. Ni kizazi tulicho nacho, kizazi hivi. Unamdanganyaje Mungu? Halafu kwani usoni kuna nini? Aya basi, umeamua kujichubua, chubua mpaka miguuni kote, mgongoni, pitisha we mweupe. Sasa usoni tu wewe ni kahaba, kwa sababu ni roho ya ukahaba. Unajua ni mwanadamu aliyeingiwa na pepo tu anayeweza kutembea uchi. Nataka nikusaidie hii kwa maandiko. Ukirejea maandiko utakutana na mtu mmoja aliyekuwa ameshikwa na mapepo mengi mpaka amepelekwa na makaburini. Yule aliyesema mimi ni legio, ni jeshi. Yule mtu Biblia inasema kwa sababu ya mapepo yale alikuwa uchi, amelalua nguo.
Ina maana gani? Yaani mtu anayetembea uchi mtafsiri kwamba ndani yake kuna pepo, kwa sababu pepo tu ndilo linampa mtu ujasiri wa kuwa uchi. Tunapokuwa tunafanya huduma za maombezi, lile pepo linamlazimisha mtu abaki uchi. Ndio maana tunamfunga, tunamstiri. Ina maana gani? Mwanadamu kamili asiye na pepo hawezi kutembea uchi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Tuko nyakati za mwisho. Sasa walimu wetu makanisani, wachungaji wetu makanisani hawayazungumzi haya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, baraka za Mungu zipo katika kusimamia kweli ya Mungu aliye hai. Hata kama ukisema pokea baraka, na bahati mbaya baraka za Mungu haziji kwa kusema, zinakuja kwa kutenda. Una nini nikubariki? Una kazi gani nikubariki? Hakuna sehemu ya store mbinguni palipo majumba ya kushushwa duniani. Kazi ya majumba ni kutoa jasho. Ndio maana Mungu ameweka misingi ya kulima, ameweka misingi ya uvuvi, ameweka misingi ya kazi duniani. Tunapozifanya hivyo, baraka za Mungu zinapitia katika kazi za mikono. Mungu ameibariki mikono yetu. Tunapofanya kazi, anatupa hayo tunayotaka. Na ili tupokea gari kwa jina la Yesu. Na bahati mbaya wako manabii wanagawa magari. Kuna mwimbaji mmoja anaitwa Goodluck Gozbert. Najua mnamfahamu. Mwimbaji huyu alizawadiwa gari na nabii mmoja wa Arusha. Yeye huyu nabii anataka kutuambia sisi Wakristo ni wapumbavu, hatujui Biblia. Anajiita yeye ni nabii mkuu. Sasa mimi ninaposoma Biblia, hata Yesu alipoitwa mwalimu alisema ya kwamba mimi si mwalimu. Alijishusha. Anasema aliye mkuu ni Mungu wa mbinguni. Alikuwa anataka kutufundisha unyenyekevu. Ingawa alikuwa mwana, ingawa alikuwa Mungu, alijifanya kama hana utukufu. Na unajua niwaibie siri, mtumishi wa Mungu yoyote ameitwa kutumika, sio kutumikiwa. We are not bosses in this earth. Sisi sio mabosi, ni watumishi wa Mungu aliye hai. Thawabu yangu ipo kutumika, sio kutumikiwa, sio kupambwa, sio kuabudiwa. Baadaye nitapewa taji kwa utumishi wangu. Hivi utafutwaje jasho kama ukutoka jasho? Utafutwaje machozi kama ukulia? Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tutafutwa machozi. Wewe mwenzetu ulikuwa mkavu, unakula chipsi, unaabudiwa, unatembelea magari ya kifahari, wewe unatandikiwa makapeti, unatembea kanga na nini. Wakati mimi naelewa Yesu ndiye alistahili utukufu. Utafutwaje machozi? Bwana Yesu atusaidie. Sasa huyu mwenzetu anajiita nabii mkuu, anataka kutuambia yeye yuko mkuu kuliko Yesu. Unajua kilichoko ndani ya mtumishi huyu ni roho ya mpinga Kristo. Nikueleze kwa nini. Ni shetani pekee aliyetaka kumpindua Mungu. Kujiita nabii mkuu ina maana una tabia za kumpindua Mungu. Unataka kubeba ile sifa ya ukuu wa Mungu aliye hai. Mwana wa Mungu. Hakuna mtume mkuu, kuhani mkuu, nabii mkuu, mchungaji mkuu isipokuwa Yesu pekee. Yeye ndiye ameinuliwa, na sisi tutamwinua yeye, tutamsema yeye, na sisi tutasema Yesu, sisi ni watumwa wako tu. Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba atakayejishusha atakwezwa, atakayejiinua atashushwa. Hawa watu mnaowaona siku hiyo watakuwa fedhea. Watakuwa fedhea. Maana ingawa tunaamini Yesu alikufa akafufuka, tunaamini kuna maisha baada ya haya. Yapo maisha baada ya haya. Paulo anasema kama kufufuka kwa Yesu hakupo, basi injili yetu ni bure na imani yetu ni bure. Lakini ili mradi kaburi alikumshinda, ameshinda, na sisi tunalo tumaini. Na ndio maana hata sasa tunashinda kwa sababu ameshinda. Mtu wa Mungu hashindwi na nguvu za giza, anazishinda nguvu za giza. Unajua mahali popote anapokuwepo mtu wa Mungu, shetani ana taarifa. Shetani anafahamu. Mahali popote wewe ukitaka kuamini, watafute tu wachawi magwiji wa mji huu, waulize ndani ya hizi siku tatu wamepata hasara ya mambo yao. Ingawa wasemi, wanajikaza. Unajua shetani ana tabia ya kujikaza, anaumia lakini anajikaza, hataki aibu. Na sisi tumeamua tutaiwasha moto Tanzania, tutaiwasha moto ulimwengu, tutasambaa kama nyuki. Watoto watahubiri injili, wamama watahubiri injili, hata kuwa mzembe, kwa sababu tunaelewa tunakokwenda ni patakatifu na penye utukufu namna gani. Ndio maana nawatia moyo watumishi wa Mungu wa mahali hapa, hebu pambana, pigana, ifanye kazi ya Mungu. Iko taji, iko thawabu, uko utukufu. Acha wakubeze, majirani wakuona umechanganyikiwa, waone ya kwamba unazungumza takataka. Takataka ni thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nakwambia habari za Goodluck Gozbert. Akapewa gari na huyu nabii mkuu, lakini hakujua ya kwamba alichopewa ni kaburi wazi.
Unajua, unaweza ukadhani unapewa msaada, kumbe unaandamizwa nafsi yako. Ndio maana sisi Mungu hajatufundisha kupokea sadaka ovyo ovyo.
Naam.
Mimi nakumbuka nyakati nikiwa nahubiri injili mtaani Dar es Salaam, Mungu akanisemesha jambo ambalo hata wenzangu ningeliwaambia wangelishangaa. Akaniambia, mwanangu, usipende kuchukua sadaka. Ndio maana wengi baada ya kupokea sadaka hawakusikika tena, wakaanza kuhubiri vitu vya ajabu, wakaanza kusema vitu vya ajabu. Walipokuwa wanakemea wakapongeza hata uovu, walinunuliwa ulimwengu wa roho. Hivi karibuni Mungu akawa ananifundisha nguvu ya fedha. Hivi unajua kwa nini tunanunua na kuuza? Mimi nikupe mfano. Eti nimeenda dukani, nina hela, mimi ninanunua simu hii. Hii simu ilikuwa dukani, ilikuwa ya mwenye nayo. Kabla sijaichukua ilikuwa miliki yake, lakini baada ya kumpa hela eti imekuwa miliki yangu. Sio jambo la kawaida. Kuna kanuni ya kiroho hapa. Imekuwa miliki yako kwa sababu umeinunua kihalali. Ina maana fedha ni roho. Ndio maana Biblia inasema msiwe na tabia ya kupenda fedha, kwa sababu fedha ina uhalali wa kumnunua mtu kiroho. Ukiwa na mali ya shetani itakusumbua tu, hata kama ulikuwa na Mungu mwingi kiasi gani, kwa sababu Mungu na shetani hawakai pamoja. Sasa Goodluck Gozbert akapewa gari, alizani ya kwamba amebarikiwa, kumbe ameangamizwa. Wako watumishi wa uongo wanaogawa vitu, unadhani wanawasaidia watu, kumbe wanawanunua watu, wanawaangamiza watu, na matokeo yake ndio maana nia za watu hao zimefungwa. Walipokanyaga mafuta. Mimi kuna nyakati nilikuwa nimepanda daladala Dar es Salaam, kwa nasikia mama mmoja, yani tunamwambia injili, anasema yani mimi kwa mtumishi yule piga ua garagaza au nitoi. Si jambo la kawaida kwa mtu mwenye akili timamu, unamwambia kitu kizuri na unamuonyesha uovu ulipo, anakuambia unitoi. Yani wewe mchafu unavyoweza unitoi. Ni kwa nini? Amenunuliwa ulimwengu wa roho, amemilikiwa ile nia yake. Unajua, unapojiingiza kwa shetani, shetani kitu cha kwanza anachokifanya anataka umwamini. Ukishamwamini anafunga, anaweka ukuta mbele. Yaani wewe hata uambiweje, utazame tu, usitazame nyuma ya ukuta, utazame hapa tu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nazungumza hivi, nazungumza ya kwamba watumishi wengi wa uongo wametapakaa duniani. Nakumbuka nyakati za kwanza ambazo Mungu alitaka kunifundisha ya kwamba manabii wa uongo wapo. Katika harakati zetu za kuhubiri injili chuoni, nilienda katika kanisa moja la mtumishi mmoja, kumbe ni nabii wa uongo. Na mimi nilichomshangaa Mungu, nyakati hizo nilikuwa sijasimama vizuri, lakini kumbe Mungu anawajua walio wake, na manabii wa uongo na watumishi wa uongo wakikuona tu wanajua kuna nuru ndani yako. Nakumbuka yule mtumishi tulipofika tu kanisa lote linasimama, maana hawa wana taratibu zao. Wana taratibu zao hata wakati wa kuingia. Anapoingia kuna makanisa mengine watu wanawaambia. Kwa mfano, kuna kanisa moja Sengerema, ina nabii mmoja maarufu anajulikana Mwanza, ningeliweza kukutajia. Mchungaji anapotaka kuingia, kwanza hutakiwi kumuona mchungaji anaingiaje. Watu wote mnapiga magoti, mnachuchumaa, mnasujudu, mchungaji aingie, mfalme aingie. Sasa Biblia inasema ya kwamba usinisujudie. Anayetakiwa kusujudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake. Kuna vitu vya ajabu sana. Sasa yule mtumishi alipoingia pale madhabahuni, aliposimama tu kanisa likasimama. Alipofika cha kwanza ni unabii. Yaani hata kabla hajasema Bwana Yesu asifiwe, ni unabii. Amemwita kijana mmoja mbele, kijana njoo, ninaona si kitu gani kwako. Si wewe ni wa kuzaliwa, naona kama 3 wa 4. Na nataka nikwambie kuna utofauti kati ya unabii na kutabiri na kubashiri. Bwana Yesu atusaidie. Na wana wa Mungu, unabii ni kalama tuliyopewa maalum kwa ajili ya kulijenga kanisa, hasa kulionya kanisa. Ndio maana manabii hawawapendi wachungaji. Manabii hawapendwi na wachungaji. Kwa nini? Wana tabia ya kuona uovu wa mchungaji. Kwa hiyo mchungaji hataki uovu wake ujulikane.
Yeah.
Haujaona mahali nabii anataka kutabiri, mchungaji anapiga piga mic, amina, amina, amina. Yaani mchungaji anajificha ili uovu wake usitajwe. Au anaenda kumwekea mkono, amina, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Hayuko rohoni, yuko rohoni ulimwengu wa giza, anataka kuzimisha vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unabii sio huo ambao wanatuonyesha huko. Na bahati mbaya wengi wa manabii wanaojiita manabii sio manabii. Wengi wa mitume, wengine wamejipa ukuhani mikuu, wengine si marais wa mitume Tanzania. Tuwe macho watu wa Mungu, maana tunaishi nyakati za mwisho.
Amen.
Watumishi wa kweli wapo na hawajui.
Na ndio hautaki kuamini. Wanaojulikana sio wa Mungu, wasiojulikana ndio wa Mungu. Na ndio kanuni ya kiroho. Maana atakapokuja Yesu atakuja kuchukua wasiokuwa wanajulikana duniani. Waliokuwa wanajulikana wataachwa. Maana Mungu hana tabia ya kuufunua utukufu wake duniani mpaka udhihirishe wakati fulani utakapofika. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo watu wamejifanyia walimu makundi makundi. Huyu nitamsikia, huyu sitamsikiliza. Huyu nitamwangalia, huyu sitamwangalia. Kila mmoja sasa hivi ukienda duniani ana mwalimu wake YouTube, ana injili yake YouTube anayoisikiliza, ana mtumishi wake anayemfuatilia. Watu wamekuwa mashabiki wa watumishi, sio mashabiki wa injili ya kweli, sio mashabiki wa neno la Mungu la kweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Unajua kanuni ya Mungu, unaposhindwa kuiamini kweli, lazima ufunue uongo ili uamini, uhukumiwe. Wakati ambapo mfalme Ahabu alikataa kusikiliza unabii wa mtumishi Mikaya, akakubali unabii wa watu 400 kadhaa waliomtabiria mema, waliomtabiria wema, akasema hiki ndicho ninachotaka kusikia. Lakini Mikaya alipofunuliwa habari ya shambulio la Ahabu ya kwamba atakapokwenda vitani ataangamia, Ahabu akasema mimi najua huyu Mikaya hataweza kunitabiria wema, maisha yake yote amekuwa akinitabiria mabaya, lakini akijua ya kwamba maonyo ya Mungu katika mabaya ndiyo upendo, ndiyo wema. Yeye alitamani kujua utafanikiwa, utabarikiwa, utainuliwa. Lakini Ahabu alipochukua uamuzi wa kwenda vitani, ndipo Biblia inasema adui akamlenga mshale, Ahabu akafia vitani, sawasawa na neno la Mikaya. Unapokataa kusikiliza injili ya kweli, kusikiliza maonyo ya kweli, Mungu atakufanya uamini uongo, hatimaye utaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikubembeleza sana na kuacha. Sauli aliachwa na Mungu baada ya kukataa maono. Kuna level tunafika ambayo hata msamaha wa Mungu haufanyi kazi, kwa sababu tumefedhesha kazi yake, tumefedhesha utumishi wake. Ametuonya sana, na kabla ya uangamivu hutangulia maonyo.
Amen.
Kabla ya uangamivu Mungu huanza kuonya mtu. Watu wa Mungu, nataka niwaambie ulimwengu ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, nyakati ambazo watu wanaamini uongo kuliko hata ile kweli ya Mungu. Watu wamegeukia hadithi za uongo kuliko ile kweli ya Mungu. Iko kweli ya Mungu ambayo inatakiwa kuaminiwa, lakini watu wamekataa hiyo kweli, wamekimbilia uongo. Saa inakuja ambapo nuru na giza vitawekwa pembeni, na kila mmoja atajiona alichokuwa anaamini kipi ni sahihi na kipi si sahihi. Watu wa Mungu, tupeane muda, maana Mungu ni wa muda. Bwana Yesu atusaidie. Nizungumze na wewe katika Timotheo wa pili ile sura ya 3, nikusomee kuanzia mstari wa kwanza. Nazungumza kwa habari ya nyakati za mwisho na kurudi kwa Yesu. Mambo haya yanayozungumza na wewe ni mambo yanayoendelea duniani, na bahati mbaya yale matukio yaliyotabiriwa kutendeka nyakati hizi yamefika. Ukiangalia nchi yetu ya Tanzania, mambo yanayoendelea, ukiangalia ajali za barabarani zinazotokea, kutenda kazi kwa shetani kunazidi kuongezeka kadri mwisho unavyokaribia, kwa sababu shetani hatamani kuona watu wengi wakimwelekea Mungu, hatamani kuona watu wengi wakiugeukia uzima milele. Juzi juzi hapa tu tunasikia ajali imetokea Mbeya, watu 28 kwa mkupuo wamefariki papo hapo, 28, sio jambo la kawaida. Juzi juzi tena tukasikia ajali pale Mvomero, magari matatu yamegongana, watu 9 wamefariki papo hapo. Na bahati mbaya wale watu walikuwa na mipango kama uliokuwa nao, hawakujua kwamba wanakokwenda wao walikuwa na matumaini ya kwamba tutafika, lakini hawakujua nyakati zao na kile ambacho shetani anakipanga kwao. Wapendwa, hatujui nyakati zetu. Ni aheri kumgeukia Mungu na kuishi maisha matakatifu, maana tujapokufa ni faida na tukiishi ni faida kwa Mungu aliye hai. Angalia mambo yanayoendelea, vita vya Israeli na Irani vinavyoendelea. Na Israeli ni taifa ambalo limetabiriwa na Mungu kibiblia. Tunapotazama kile kinachoendelea kule, tunajua namna gani Mungu amezungumza, kwa sababu hao ni watu wake na ni taifa, sio kawaida. Juzi juzi hapa tunaona ndege ya India, ya kampuni la India imebeba watu karibia 250 na Watu hao wote wamefariki. Ndege imepaa, haikuchukua hata sekunde 30 hewani, ikaangukia jengo la chuo kule India. Ndege ikawaka moto. Aliyeokoka ni mtu mmoja kati ya watu 200. Na hebu niambie, hawa watu wote wameenda wapi? Na mimi mtu anapokufa, swali ninalojiuliza ndani yangu, ameenda wapi? Alikuwa anaamini nini? Kwa sababu kuna maisha baada ya haya. Wewe kijana umeenda wapi? Na nyakati hizi nimeshuhudia vijana wanakufa ovyo ovyo. Unaenda wapi kijana? Kifo hakipo kwa ajili ya mzee tu aliyeota mvi. Kifo kipo kwa yeyote yule, ili mradi wakati wako umefika utaondoka, na huo ndio mwisho wako. Na baada ya kifo hakuna tena toba, hakuna injili kuzimu, hakuna injili huko unakoenda. Utavuna ulichopanda. Hebu watu wa Mungu, tutengeneze maisha yetu kungali mapema, turekebishe mienendo yetu kungali mapema. Mungu anapotuonya, Mungu anapoturekebisha, ni upendo wake. Hatamani tupate hasara, anatamani tupate faida. Timotheo ya pili sura ya 3 na mstari wa 1, Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mtumishi wa Mungu Paulo anatusaidia kutujulisha mambo ambayo tutakapoyaona yatujulishe ya kwamba tuko nyakati za mwisho. Anasema katika mstari wa kwanza, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Leo hii tunashuhudia watu wanajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Watu wamekuwa wabinafsi, ule upendo wa ndugu na ndugu haupo. Watu ni wagomvi, watu wanatamani mambo yao yaende, hata mambo ya Mungu yasiende au mambo ya wengine yaende. Tuko nyakati za mwisho, watu watakuwa wenye kupenda fedha. Tunashuhudia, tumesoma maandiko hapa ya kwamba Mungu wao ni tumbo. Mtu yuko radhi atunge uongo ili ajipatie fedha. Nakumbuka kuna mtu mmoja alizungumza jambo la ajabu, anasema yani wewe hata ualimu umekushinda, basi amua uwe mchungaji ili upate fedha. Yaani watu wamedhani utumishi wa Mungu ni sehemu ya kujipatia fedha, na matokeo yake ni hao watumishi wa uongo wanaingia kwa mgongo wa kumtumikia Mungu, lakini hawana nia njema ya Mungu ndani yao, wanalenga wapate vitu vya dunia hii. Leo hii manabii, watumishi, mitume wamejilimbikizia mali. Angalia mahoteli wanayojenga. Je, kazi ya Mungu umeifanya kwa ukamilifu? Mimi sijaona mahali katika maandiko ambako Paulo alikuwa tajiri namba moja dunia hii kwa sababu ya Injili, kwa sababu Injili haimpelekei mtu kuwa na tumaini la vitu vinavyoonekana. Sisemi ya kwamba tutakuwa na magari, hatutajenga jumba, hatutajaa vizuri. Mungu anataka hivyo, lakini hataki tuwe navyo kupitiliza kiasi kwamba vitubebe ndani ya mioyo yetu tuisahau kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Unaweza ukagombana na mtu kwa ajili ya fedha tu, tena 200, tena shilingi 100. Mtu yuko tayari afanye lolote, yuko tayari alawiti, yuko tayari alale na mbwa. Nakumbuka mtumishi wa Mungu Abili Mishori akawa anahubiri mambo haya, anasema aliangalia kwenye mtandao akamwona kijana mmoja aliyetaka kumjaribu binti mmoja, akamwambia binti, samahani, ndani yangu humu ya gari kuna mbwa, ninaomba ulale na huyu mbwa nikupe fedha shilingi 50,000. Yule binti akasema, unasema kweli? Ndiyo, anasema kweli, ninaomba ulale na huyu mbwa wangu nikupe hela. Binti akasema, hebu nifungulie mlango niingie kwenye gari nikamilishe hili. Yaani tumefikia mahali pachafu, watu wa Mungu.
Na mambo haya ndiyo mambo ya ushoga. Leo hii watu wanalala na mbwa, wanafanya mapenzi na wanyama, wala si haya tena, wala si haya tena. Watazame watoto wadogo, wanajua uchafu wa dunia hii kuliko hata kitabu cha Yohana. Wanajua hata uchafu wa dunia hii kuliko hata Biblia. Tunakipeleka wapi kizazi hiki? Kizazi cha zinaa. Tuko nyakati za mwisho, tuko nyakati za mwisho, tuko nyakati za mwisho. Miongoni mwa mambo ambayo Mungu ametuonya ni tabia ya kupenda fedha. Si kwamba hatutakiwi kuwa na fedha, lakini fedha haitakiwi kumtawala Mkristo, bali anatakiwa kuitawala. Fedha ni njema, lakini matumizi yake na kupenda fedha ndiko kubaya. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kuwa watumishi wa mshahara. Naelewa ya kwamba kuna makanisa ambayo wachungaji wao wanalipwa, yaani wao, yeye anapokea mshahara, ameajiriwa. Mimi sitaki kusemea hilo, lakini nadhani utahukumiwa ikiwa kama ulikuwa utumiki katika mpango wa Mungu kuzipeleka zile roho. Okay, kulipwa inaweza isiwe issue, lakini issue ni je, unaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu? Umesimama katika kweli ya Mungu? Hizo roho unazipeleka mbinguni au umekubali kulipwa halafu baada ya hapo hiyo roho iweze kuangamia? Utadaiwa, na siku hiyo wachungaji watadaiwa, siku hiyo wachungaji wataonekana fedhea. Sitamani kuwa mimi mwana wa Mungu, natamani niweze kuiokoa nafsi yangu. Na ndio maana linapokuja swala la uzima wa milele na jehanamu ya moto, watu wa Mungu, ni afadhali Mungu atuondolee yote, lakini asituondolee uzima wa milele. Ni afadhali tupoteze vyote, lakini angalau wakati huo tuwe na utukufu mbele zake. Biblia inasema tutang'aa kama nyota angani kwa kadri ya kazi ambayo mtu ameifanya. Mwana wa Mungu, tukaze mwendo, maana mwisho u karibu, mwisho u karibu. Mashetani yenyewe yanasema zimebaki dakika 5, yakiwa na maana umebaki muda mchache. Ndio maana kafara zimeongezeka. Unapoona ajali za ndege, ajali za nini, ni kuzimu imepanga mipango ichote damu ipate kafara, maana wao nguvu yao ya kutenda kazi ipo kula nyama za watu, ipo kunywa damu za watu. Wanapokunywa damu, wanapofanya zinaa, wanapofanya matendo hayo, hapo ndipo wanapata nguvu za kutenda kazi. Tuko nyakati za mwisho. Hatupaswi kupenda fedha, hatupaswi kujisifu, hatupaswi kuwa wenye kiburi, wenye kutukana, matukano. Lugha zetu leo sio za sitaa. Mtu na ndugu wanagombana, wanatukanana, sio kawaida, ni pepo, ni tabia ya shetani, wala si Mungu. Mungu wetu ni wa amani, Mungu wetu ni mpatanishi. Pale mnapotofautiana, Mungu anataka mkae mezani mzungumze ya kwamba ndugu yangu, hili alikufaa, naomba unisamehe ndugu yangu. Watu wa Mungu ni ndugu, wanapokaa pamoja hakuna ugomvi, bali amani na upendo na furaha vinatawala. Matusi yamewajaa watoto. Niliambie kanisa, hebu tuangalie sana hao watoto wana matusi ya nguoni. Nakumbuka kuna siku nilikuwa Morogoro, nikakutana na dada mmoja ambaye ameshachoka maisha, amezalishwa nje, ana katoto kamoja. Kale katoto kalikuwa kanamtukana yule mama tusi la nguoni, na yule mama anakarudishia kama lilivyo. Yaani kwa mfano nasema pumbavu, na mama naye anasema pumbavu mwenyewe, lione lione mwenyewe. Sasa lile tusi lilikuwa la ajabu, yaani hata kama ungelisikia ungesisimka mwili ukasema huyu ni pepo au ni mtu. Ni nyakati za mwisho, tuko ukingoni. Wasiotii wazazi wao, mtoto anabishana na baba. Tuna kizazi ambacho hakiamiriki, hata wazazi walio wazao wanawadharau, wanasema nimekuwa bwana, niache, nimejitambua bwana. Hakuna ukomo wa makuzi kwa baba aliyekuzaa, kwa mama aliyekuzaa. Utii ule ule ulipokuwa mdogo unatakiwa, hata kama unamzidi fedha, hata kama unamzidi mwili, hata kama unamzidi elimu, bado ni baba yako. Na kumbuka, mtoto umeonywa ya kwamba katika Efeso 6, usipotii mzazi wako unajipalia laana, maana huyo amekuwa ni Mungu kwako. Ndio maana amekufundisha, ndio maana amekulea, amekurekebisha mpaka hapo ulipofika. Bwana Yesu asifiwe. Wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Ninashuhudia kanisa lenye mfano wa utauwa lakini linamkana Mungu.
Kanisa la sasa linavaa suti, lakini ukweli ni kwamba utakatifu haupo ndani yake. Wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini Yesu hasifiwi maishani mwao. Tuko nyakati za mwisho. Naomba nimalizie andiko hili. Sitamani nizungumze sana zaidi ya kukufikishia ujumbe ambao Mungu anataka usikie. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa kwanza. Nisome mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, imani ya kweli, imani ya Mungu aliye hai. Wataanza kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Ni nyakati ambazo watu wanajitenga na imani ya kweli, wanafuata roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Watu wa Mungu, kama usipoamini Yesu Kristo na utakatifu wa mwili na roho, nataka nikwambie, shetani atakuja na kukudanganya na kukueleza kile ambacho tazani ni kweli, lakini kumbe ni uongo. Mimi nataka nikupe tahadhari kwako, kwa sababu dalili zinaonyesha ya kwamba tuko ukingoni. Manabii wa uongo wanatenda kazi, mambo tuliyoyasoma yanatimia hata sasa. Yesu yu karibu kurudi, saa yoyote unyakuo waweza tokea. Na nataka nizungumze kitu kidogo kwa ajili ya unyakuo. Kanisa la Mungu, tujihadhari sana. Biblia inasema tukeshe, kwa maana hatujui siku wala saa. Jambo ambalo tunalingojea hata sasa ni kanisa kuchukuliwa. Biblia inasema ya kwamba yule mpinga Kristo hataweza kufunuliwa kama bado yupo azuiaye, na azuiaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapoondolewa na kurejeshwa mahali pake, hapo ndipo unyakuo utatokea na mpinga Kristo atatenda kazi. Na unyakuo utakuwa ni jambo la kushangaza, kwa sababu hautaathiri kulima kwako, biashara yako, kufundisha kwako. Tutakuwa tukiendelea na majukumu kama kawaida, lakini watu watapotea kwa ghafla, maana watakatifu ndio watakaosikiliza tarumbeta ya Mungu itapigwa. Asiye safi hatasikia akiitwa kupaa. Tutakuwa tumekaa hapa pamoja, parapanda itapulizwa mbinguni na malaika mkuu. Atakayesikia ni yule aliyejitakasa katika damu ya Yesu na kuishi katika kweli. Maandiko yanasema mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Sitamani mtu yeyote abaki, natamani sisi sote wakati utakapofika tuweze kunyakuliwa. Niseme Mungu atubariki kwa neno lake. Amen.